Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na wananchi imefanya operesheni ya siku 10 katika mkoa wa Morogoro, hususan kwenye ushoroba kati ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi na Mwalimu Nyerere. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kuteketeza ekari 614 za mashamba ya bangi, tumekamata kilogramu 3741.9 za bangi kavu, tumeweza pia kukamata mbegu kilogramu 1706 za bangi, tumesambaratisha kambi 72 za wakulima wa bangi katika ushoroba huu na tunawashikilia watuhumiwa 9 kuhusiana na tuhuma hizo. Na katika operesheni hii tumebaini kwamba dawa za kulevya katika eneo hili hususan kwa mashamba ya bangi zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba mashamba yaliyolimwa katika kipindi hiki yameendelea kupungua kadri tunavyoendelea kufanya operation. Na hawa wakulima wa bangi wamesogea mbali zaidi tofauti na operation tulizozifanya kipindi cha nyuma. Hivyo kuonyesha kwamba operation tunazozifanya zinaendelea kuleta mafanikio ya kuzuia kilimo cha bangi katika maeneo haya. Lakini pia mamlaka kwa kushirikiana na TANAPA itaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba wanaelewa madhara ya dawa za kulevya hususan bangi katika maeneo haya na kutafuta shughuli mbadala watakazozifanya katika maeneo haya. Hali kadhalika mamlaka itatoa elimu pia kwa askari wa TANAPA ili na wao pia waweze kupata uelewa mzuri kuhusiana na madhara ya bangi, lakini pia waweze kufanya operation endelevu katika maeneo haya hususan kwenye ushoroba huu ambapo wananchi wameuvamia na kuendelea kulima kilimo cha bangi. Mamlaka itaendelea kufanya operation kwa kushirikiana na TANAPA na wananchi pamoja na vyombo vingine vya dola katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa tatizo la dawa katika mkoa wa Morogoro. Tunawashukuru wananchi wote waliojitokeza katika operesheni hii, tunawashukuru TANAPA, tunashukuru wale wote ambao wameshiriki katika operesheni hii. Wito kwa wananchi wote waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka na kutoa taarifa kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara, uzalishaji wa dawa za kulevya katika mkoa huu wa Morogoro ili kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za